Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru Mungu wa uzima, Mungu uletaye amani. Naomba utawale kipindi hiki cha neno, unitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo. Nimekemea na kulaani kila roho zenye kuinuka kinyume kwa ajili ya neno lako zipate kushindwa katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Naomba Mungu utamalaki na utawale. Neno hili liweza kufungua wengi, waliofungwa wafunguliwe, wapate kutambua na kuamini hakika wewe ndio Kristo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako si wakati wa maneno, ni wakati wa neno. Amen. Neno hili litatoka kitabu cha Yakobo sura ya 5. Nitasoma kuanzia haya ya kwanza. Inasema, haya basi, enyi matajiri, lieni mukapige yowe kwa sababu ya masaka yenu yanaowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawasuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mumejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliofuna masamba yenu, ninyi mliwasuia kwa hila. Unapiga kelele na vilio vya waliofuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mumefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mumechiriza mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mumemhukumu mwenye haki mkamuua, wala asindani nanyi. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyoyatamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua, kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, muthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Ndugu, msinungunikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu. Angalieni, twawaita heri waliosubiri. Mumesikia habari ya subira yake Ayubu, mumeuona mwisho wa Bwana, na kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaanguka hukumu. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, naombe ana moyo wa kuchangamuka, na imbe saburi. Mtu wa kwenu amekuwa awesi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Naye kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kwa yeye amrejeshaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataonekana, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili liko katika Yakobo sura ya 5 kuanzia 1 mpaka mahali tumefika, vile nilitangulia kusema. Neno hili ni onyo kwa yule tajiri aliyepata mali lakini hakumuweka Mungu awe mbele yake. Na neno hili limesema ile dhahabu yake na mali yake yameliwa na nundu na yameoza. Na hata wale waliyefanya kazi katika shamba yake, wale waliyefuna vyakula, wale aliyeona ni watu wa chini, hakuwalipa. Neno hilo Mungu anasikia hiyo kilio, kwa hivyo wanadaiwa. Na maandiko imesema hapa vyema kwamba yale mambo waliyeyafanya ya tamaa na anasa, ambao hawakumweka Mungu upande wao, watahukumiwa wasipotubu. Kwa hivyo wewe uliye na pesa kidogo, uliyemwajiri msichana wa kazi nyumbani, usione kama hana uwezo, umnyang'anye, umwambie nenda, hakuna mahali utanipeleka. Usikuwe tajiri unapoinuliwa wa kutisa yule wa kiwango wa chini, ataenda aliye na mwambie Mungu, sina mwingine, sina pesa ya kwenda kusika roho ya kumstaki, lakini na mstaki kwako. Mungu atasikia. Na wewe mwili wako, Biblia imesema utakuwa unawaka kama moto. Unapimwa na daktari, unaambiwa uko sawa, lakini wewe unajua hauko sawa. Hiyo moto inahitaji toba na msamaha. Biblia imesema ungameni dhambi zenu wale mumeasi, ili muweze kurejea. Neno hili limesema vyema kwamba wewe mwenyewe uweze kuwa mtu ambaye ni wa kusamea. Hata ukiinuliwa ujue thamani ya hukuwa nayo. Hakuna yule anaweza saliwa na mali. Ayubu mwenyewe akasema alisaliwa uchi, na ndio maana majaribu ilipokuja alisimama akashinda vita. Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno hili wakaambiwa mtu, hata wakaenda wakasikana, Biblia imesema wakamuua yule mwenye haki. Mumewaona wale walioinuliwa na Bwana wakasahau, wakajiona, wakakosa kumuona Mungu. Kuongea kwao wanaongea vile wanataka, hawanyenyekei, kiburi imewatawala kwa sababu wamesahau. Mtu aliye na mali na mtu aliye na Mungu anajua vyote ni vya Mungu. Mungu amenipa, inapaswa ni mshukuru. Bwana asifiwe. Chini hapo neno hilo limesema vumilieni. Ukiwa umeokoka na uwezi jua kuvumilia, lazima uitise Mungu na umwambie nipe roho ya kuvumilia. Biblia imesema hapa hata yule anayepanda anangojea mvua ya kwanza, mvua ya pili, anavumilia, anangoja mpaka mvua ya mwisho, ile chakula iwe imefika wakati wake wa kuvuna, ili iweze kutolewa shambani. Hivyo Biblia imesema hata mwenye roho, hata yule aliyemkubali Kristo akae katika roho, amngojee Mungu katika roho. Hata kama unapigwa vita kazini, hata kama unapigwa vita kwa biashara, hata kama kuna jambo unaona umengoja sana, hata Mungu pia mungojee. Bwana asifiwe. Usione kama muda umeisha. Neno hili limesema vyema, vumilia na ujue kumngojea Mungu. Ndio maana maandiko yamesema tazama uvumilivu wa Mungu, vile Mungu mwenyewe aliamua kumunyosa, kumuinua, kumupa nguvu Ayubu alipoamua kuvumilia, hata kama alipigwa vita. Ayubu marafiki wake wote walipoona amegonjeka, hajiwezi tena, walisonga nyuma. Bwana asifiwe. Lakini Biblia imesema hapa tuone mwisho wake alipoamua kuvumilia, akamngojea Mungu, hata kama alipitia hali ngumu, ile majaribu yote ya magonjwa alishinda, maana ndani yake kulikuwa na roho ya Mungu iliyempa nguvu.
Na uwezo wa kuvumilia. Bwana asifiwe. Hata kama bibi yake, Biblia inasema Shetani alitumia bibi kumwambia, wewe ulikuwa unaongea na Mungu uso kwa uso, imekuwaje sasa wewe umegonjeka kiwango Mungu amekuajiria? Mtusi Mungu ufe usikwe. Kwa hivyo bibi yake hakumpa moyo. Bwana asifiwe. Lakini alivumilia. Hapa juu hilo neno limesema, mkiwaona wale manabii wanaonena kwa jina la Bwana Yesu waombewe, ili nao wale manabii wavumilie kwa mema na mabaya. Bwana asifiwe. Ukiona umeombewa sana na pengine wewe uende kwa njia nzuri, ujue mimi nilio nabii navumilia kukuombea, kwa maana nina hiyo neema ya kuvumilia. Usione kama umeshinda vita. Ni Mungu amenipa hiyo neema kwamba mimi ni nabii, nikuombee hata kama unakosea. Uko hai kwa ajili ya neema. Bwana asifiwe. Usije ukasisahau ukasema mimi ni mwenye dhambi, mimi nimefanya maovu hapa na pale, nimefanya kile na kile kibaya kinamuudhi Mungu, lakini ningali ninahisi ni kama Bwana Mungu aoni. Anaona. Lakini wale aliyeita manabii wanavumilia kukuombea ili wewe pia ubadilike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu Ayubu bibi yake hakumpa moyo, marafiki zake hawakumpa moyo. Ndiposa inapaswa yule aliyeokoka amwambie Mungu, nijaze roho. Maana marafiki wanaweza enda, watoto wanaweza kataa imani yako, mke pia ama mume anaweza kataa, lakini ile roho uliyepokea itakupa uvumilivu na kumkumbusha Mungu na kumwambia, hata kama sina nguvu za mwili, hata kama nimepigwa vita kiwango siwezi inua mkono, ndani yangu, ndani ya roho, wewe uliyenipa roho, nitakuinua kwa roho mpaka nisinde vita katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Ayubu akakosa rafiki, lakini Biblia inasema Mungu ni mwingi wa rehema na huruma. Alimhurumia Ayubu, alimneemesha Ayubu kwa sababu alichagua kuvumilia. Yeye alipoteseka kabisa, Biblia inasema hata wale walienda kumtazama waliona amebarara, ngozi imebadilika, si Ayubu wa zamani, maana amepigwa vita karibu na mwisho. Kwa hivyo marafiki wakasonga nyuma, wakamwacha. Na wakati ambao uko na mgonjwa, wakati ambao uko na majaribu, wakati ambao una mambo ya dunia yanakuzingira, utapata marafiki wengi. Wengine watakupoteza, lakini wewe usimame imara, kama vile Ayubu alichagua na akasema, vile nilitangulia kusema ni Mungu mpaka mwisho ni Mungu. Ndio maana kila jaribu la Ayubu alimwambia Mungu, ulinipa na wewe umechukua, jina lako litukuzwe. Akamwambia nilizaliwa uji, sikuzaliwa na nguo, sikuzaliwa na mali, vyote ni vyako, ulinipa Mungu na wewe umechukua, jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mkristo aliyechagua kuokoka, iwe kuna vita kazini, iwe kuna vita mahali popote, iwe kuna vita kwa ndoa, iwe kuna vita mahali unafanya biashara, lazima ujue si watu wote wameokoka. Huko ni kazini, si kanisani. Ujue kutofautisha na umwambie Mungu, kwa sababu hapa ni kazini na kuna majaribu na wote hawajaokoka, unipe roho ya kuvumilia mpaka nisinde hizi vita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine inahitaji hii neema kama vile ilivyomsaidia hii neema Ayubu. Kwa sababu gani? Alichagua kuvumilia. Watu wanaweza kukuambia mambo mengi. Enda kwa mganga, majaribu imekuja. Enda kwa nabii huyu na huyu, tumesikia majaribu imekuja. Yeye huyu Ayubu alijua Mungu ni mmoja, ni mwaminifu, majaribu imekuja, yeye ndiye atamaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama alikosa mtu wa karibu wa kumwambia jipeni moyo, yeye alijua kunaye Mungu asiyebadilika. Hiyo majaribu ni ya muda, itakuja itapita. Hakusaliwa na mali, Mungu ndiye alimpea, Mungu ndiye amechukua. Kwa hivyo na wewe ninayekuhubiria leo, iwe umebarikiwa na mali, iwe umebarikiwa na kitu chochote, usije ukajiona ukasahau kumtukuza Mungu, ukaanza kuenda kwa njia zingine. Mungu atatoa mkono wake, atakuajiria Yale aliyekupa yataenda yote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yamesema akashinda vita kwa kuvumilia, akamngojea Mungu, akatenda mapenzi ya Mungu. Huyu ambaye Eliya tumeambiwa katika neno, yeye ni mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, lakini aliomba kwa bidii, akaomba kwa bidii mpaka mvua ikasimama miaka 3 na miezi 6. Ndio maana maandiko yamesema mwenye haki akiwa amepigwa vita, akiwa anapitia majaribu, yeye haombe. Na kama mtu ni mgonjwa, aite wazee wa kanisa wamuombee na wampake mafuta. Na kule kuomba kwa bidii kutamuinua aliye mgonjwa, na hata kama alikuwa mwenye dhambi atasamehewa. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo si watu wote wameruhusiwa kupaka mgonjwa mafuta. Bwana asifiwe. Usiende ufike mahali ukisikia mtu ni mgonjwa unasema Biblia inasema tumpake mafuta. Inaweza kuwezekana wewe ni mzee, lakini si mzee wa kanisa. Mnielewe vizuri. Inaweza kuwezekana wewe ni mzee, lakini Biblia imesema ni mzee na wazee wa kanisa, si kila mzee. Bwana asifiwe. Halo? Sio kila mzee, wazee wa kanisa walieitwa na Bwana wamupake mafuta, wamuombee na waombe kwa bidii. Na kama kuna mwingine acha changamuka, yeye roho yake iko chini, Biblia imesema aimbe saburi, achangamuke ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wasikonfuse hiyo neno, waanza kujichanganya. Biblia imesema hata kama alikuwa ameasi na kutenda dhambi, akiombewa na wale wazee wenye wamepakwa mafuta na wamepewa kibali na Mungu, yale watampaka, atapona katika jina la Yesu, na Yesu atainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati wa majaribu Eliya aliomba akashinda vita. Hiyo inamaanisha hata sisi tunaweza omba mabaya yote yasimame, magonjwa yote yasimame, vita ya shetani isimame. Kama Eliya aliomba ikasimama, na alikuwa na tabia moja kama sisi wanadamu, hata sisi tukiomba kwa imani, mipango yote ya shetani itasimama, na ile njia iliyofungwa ili usifikie neema na baraka zako, kwa imani utafunguliwa na utaona hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia imesema akaomba mbingu ikafungwa miaka 3 na miezi 6. Yule Eliya tena akarudi akaomba tena, Mungu akasikia, ile mbingu ikaachilia mvua, kila mtu akalima, kapata mafuno. Kwa hivyo wewe uko na nguvu, uko na uwezo na mamlaka wakati ambao umeamini na umetangaza msimamo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa naambia mwingine kule kwa maombi atangaze msimamo na aombe kwa bidii, na anaitika ananiambia nimesikia sina bishop. Hiyo msimamo ndio niko nayo, kumbe ni uongo. Bwana asifiwe. Siku moja akaenda akapotea kwa maombi muda mrefu. Na siku moja akanipigia simu anaongea na uoga uoga. Nikamuuliza, mbona una ujasiri kama zamani? Umeenda ile njia nyingine umeacha Kristo. Akacheka akakata simu akaniambia nitakupigia baadaye. Bwana asifiwe. Siku mbili baadaye akanipigia. Akaniambia, najua wewe huwezi danganywa. Wacha nijieleze mimi ni nani, unisaidie. Bwana asifiwe. Akaniambia kwa nyumba yangu nilidanganywa nikaletewa mawe, inaitwa mawe iliyopiga Goliath. Nimeweka hiyo mawe kwa nyumba imegeuka, nikiweka pande hii, jioni nikija naipata pande hii. Bwana asifiwe. Nikamwambia pengine ni Goliath ako na vita kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Akaniambia hapana, ni kubaya, hii mambo ni serious. Nikamwambia kama mbeleni ungekatazwa ungesikia, lakini sasa jionee. Kaniambia nataka uniombee nipepe hii mawe nilete nione kama nitafika nayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mawe ya Goliathi iko wapi? Wewe unajua iko wapi? Bwana asifiwe. Biblia inasema mtu kama ameokoka atangaza msimamo.
Asiwe anasikia hiki anasika, hiki kingine anasika. Bwana asifiwe. Ilibidi nikaomba kwa bidii. Bwana apewe sifa. Na nikamwambia hiyo mawe inaonekana iko na nguvu za giza nyingi, kwa maana iko na gharama yake. Na akaniambia ni kweli. Nilibeba hata roni nikaiendea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa setani kuna gharama kubwa na watu wanapotea huko kwa haraka. Mpaka roni imebebwa, ikatwa pole pole. Mawe imebebwa lakini kwa nyumba imeanza kutembea. Wewe umesaiona mawe imegeuka imekuwa mtu. Kidogo kidogo ile mawe sasa itampa masharti makali afuate. Bwana asifiwe. Maana hii ni tamaa na ni mambo ya kujitakia. Kitu nilimpendea ni moja, vile maandiko imesema hiyo mstari wa mwisho kwamba mtu kama amepotelea mbali na kweli arejeshwe. Bwana asifiwe. Na ukirejeza mwingine akataa utafanya nini? Biblia imesema mwenye kumrejeza atoke kwa njia ya upotofu, njia za giza, ameokoa roho na ameokoa mauti. Bwana asifiwe. Huyo ndugu alipokubali, alipebana nayo, nikamwambia sasa leo utawacha nifike kwa maombi, nianze maombi na wewe uanze safari, maana hii mambo ni ngumu. Ndio Mungu akuonee huruma ufike na hiyo mawe na mimi nione, tufanye ibada, tuigeuze mabaya yaende, ili Mungu akusamee na akusaidie uendelee na njia ile ya zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisaidie hapo, ulize mwenzako, tunajua siku hizi umeokoka. Amen. Si siku hizi kila mtu ameokoka ama ni aje? Bwana asifiwe. Si kila mtu ameokoka? Ulize mwenzako, umeokoka? Wewe ulikuwa na hii mawe zamani ama ile dawa ya mganga ama ile maji ingine na peano huko na huko, ulikuwa nayo? Uombewe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu ukigusa itakurudisha nyuma madaraja 12. Baraka ile ulikuwa umekaribia, Mungu atakuasika na wewe atakuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Msimamo unatosa kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza tumika kukuangusha. Aidha rafiki mmoja wa jamii ama wale mlio karibu na wewe watakwambia hii kitu tumeona ni sawa na inafanya. Inaweza kuwa inafanya kwa muda kidogo, ili shetani akutize inafanya, atumie hiyo akuanguze. Lakini wale walioamua katika safari ya imani si watu wa kuanguzwa na mambo machache, ni watu wa kusema ndio, kama ni mbele, kama wameapa ni Kristo ni Kristo, hakuna kuchanganyikiwa katikati. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuamua na kumwambia Mungu, hata kama nitapitia majaribu na mateso ya dunia hii, haya nitayahesabu ni ya muda, lakini naomba Mungu unipe nguvu, unijaze Roho Mtakatifu, majaribu yanapokuja nijue kusimama, maana peke yangu mimi siwezi chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapoamua na shetani ajue umeamua, majaribu yale utayashinda, kama vile maandiko yanavyosema, Ayubu alishinda, Elia aliomba Mungu akajibu. Unaweza kuwa umeomba sana Mungu atajibu maombi, kwa sababu ndani yako anapotazama achaona msimamo. Nataka leo utabiriwe Mombasa, utabiriwe Nairobi, uende Nigeria utabiriwe, uende kwingine utabiriwe, na pia unatembeanga na diary unaandika chini, yule nabii wa huko alisema nini, yule wa Nairobi alisema nini. Hii mambo inaweza kuwa sawa. Katika maandiko hakuna mahali linenwa mara kwa mara, ujumbe ni mmoja. Bwana asifiwe. Kama umeokoka ujue sauti ya Mungu haineni hivi, sauti ni moja. Na unapoamua umwambie Mungu, mimi nitakaa ndani yako hata kama nitakosa kazi, hata kama nitakosa nini, vyote wewe ndio unapeana. Na Mungu akiona hiyo msimamo atakuinua. Utakuwa yale majaribu unaona sasa ni mahali unapitia kwenda njia nyingine, maana ndoto zako zimekataa kutimia. Kwa sababu naomba vizuri, namwambia Mungu, mahali nilipo kwa biashara ndogo hii, ndoto ni ndogo hapa ninapita. Na unamwambia Mungu vizuri, anaona unasema vyema, lakini saa kidogo unageuka. Mwingine akija kuambie hapo unaweza fanya hivi na hivi, unageuka.
Mwanadamu ni yule yule, na shetani mwenyewe hujigeuza, naye ana watu anatumia ili wakigeuze usipokuwa careful. Bwana asifiwe. Kuna mama aliniambia bwana yake amegonjeka Kenyatta miezi 7, amelazwa huko. Amepimwa huku sasa ieleweki, ni mgonjwa zaidi. Roho akanionyesha, nikamwambia ndio ununue hiyo mafuta ya diba kiulete. Nikaiombea, nikamwambia nenda umupake, akiwa na nguvu utamleta nimuombee. Na Mungu ni mwaminifu. Tupie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Huyo dada alipoenda akampaka yale mafuta siku 3, mzee akainuka akakaa akatembea. Maana alikuwa amesikwa pale na nguvu za giza za kishetani, asiende hospitali. Lakini Bwana akajibu maombi. Alipopona bibi yake akamwambia, huyo mzee akauliza, hii mafuta ulitoa wapi? Akamwambia kuna sina bishop bwana, nipeleke huko. Hata sasa kwa nyumba, ukaa kwa nyumba, nipeleke huko. Kumbe zamani wale marafiki waliotembea naye walijua mahali alikuwa anapeleka suti zake kwa ronda lisinaoswa. Wameenda huko wamechukua, wamesema ule ni marehemu alienda kitambo. Wanafaa. We. Wametoa wanafaa. Alienda. Hawa ni marafiki. Wanajua tu alienda. Wacha siku moja wakutana kwa njia, wamefaa wote suti zake. Wanakutana na mwenyewe anatembea. Bwana asifiwe. Hata nyama iliyokuwa mkononi ilianguka chini. Waliona mtu aliyekufa amefufuka. Nyama ikaanguka chini. Akawaambia ni mimi. Habari yenu. Walisonga nyuma. Maana walijua alienda. Kwa hivyo mtu alikufa akafufuka. Hakuwa amekufa. Ni Mungu alitaka ajue marafiki zake ni aina gani. Kama wanaenda kwa rano kudanganya, ule aliaga kitambo na sisi ndio tulikuwa tunaleta manguo na yeye tube, wakajipima wanaanza kutembea naye. Hao ndio marafiki. Kwa hivyo mwisho wa Ayubu, hata marafiki zake Mungu akawaamulisha, mtaenda paka kwake, mupeleke ng'ombe 7 ndio nitoe hasira yangu kwenu. Bwana asifiwe. Mara mingi hata ndoa ikiharibika, inaharibika kwa sababu ya yule mtu ambaye anaona mnakaa vizuri, anainua mambo ya uongo, analeta vita ili haribu ile ndoa. Lakini yule aliyeokolewa na Kristo atakaposimama imara, hata kama ni rafiki yako unamwamini, utamkemea na kumwambia hii naona unanipoteza. Bwana asifiwe. Hiyo ndio msimamo wa mtu aliyeokoka, si wa kuyumba yumba, wa mtu aliyekata kauli kwamba ni Kristo na nitamfuata liwe liwalo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo msimamo ukitangaza na wakati unaomba utainukiwa. Yesu aliinukiwa, tunaona Ayubu aliinukiwa, watu wa imani waliinukiwa, Meshaki, Shadraka na Abednego waliinukiwa mpaka wakarushwa ndani ya shimo ya moto. Lakini kwa sababu ya imani yao, mtu wa nne akaonekana, akaokoa. Mtu wa nuru mpaka wakauliza ametoka wapi? Ni kwa sababu ndani yao wale the three brothers kulikuwa na roho. Kwa hivyo usije ukaanza kuona Mungu amechelewa. We mwambie Mungu, hata kama ninapitia haya mambo madogo madogo, ninajua hapa ninapita. Kwa hii nyumba ya rumu moja ninapita. Kwa hii biashara ya sukuma ninapita. Kwa hii biashara ya mtumba ninapita. Ninafaa hii mtumba kwa leo ili Mungu aniandalie maisha ya baadaye katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Usijidharau mahali huko. Shukuru Mungu, mwambie umenipa hii ili mimi ninatengeneza ushuhuda wangu hapa. Siku ile nitainuliwa, nitaambia watu mkiniona hivi, nilikuwa nakaa kwa karumu moja zamani, lakini huyu Mungu nikamwambia anitoe hapa, akasikia, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguo ya mtumba si mbaya. Faa ipige pasi vizuri, mwambie Mungu usiwache nifae sana. Tunaelewana? Mwambie Mungu siwezi tembea uchi. Ule uwezo umenipa kidogo ndio hii. Nitafaa ile inaitwa kamera, nikipita nikaonyesha ina sign sign. Hapa ninapita katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Hata hiyo avocado umeanza kuuza si mbaya, ni kidogo kidogo. Sasa utakuwa unasema niletee mingi, wewe unakaa chini unaambia unataka ngapi? Unataka ngapi? Unataka ngapi? Bwana asifiwe. Lakini kama una imani, yule aliyekuwa hana imani alishindwa na hiyo, atakwambia nyamaza.
Hiyo utaanguka. Utaanguka wapi? Enda uuze katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu wa imani anajua kutangaza msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hata kama duka yake ni ndogo, akiambiwa kuna dawa imetokea utaweka, ama kuna maji, kuna nini utamwaga, anamwambia ngoja, mimi ni mtu wa maono ya mbali. Hapa vile unaniona hivi, ninapita naenda kwa supermarket. Bwana asifiwe. Sio kwenda kununua vitu. Nitaenda kutoa kwa hii duka yangu ndogo, itakuwa mini supermarket. Kutoka hapa itaenda kwa kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani walipotolewa Misri waliambiwa wanaenda kuteseka? Hapana. Musa akaambiwa na kutuma kwa Farao ili uende kuwatoa kwenye mateso, maana wameomba wamelia, nimeona machozi yao. Ili uwaambie nchi ile wanaenda ni nchi ya baraka, ijae maziwa na asali. Na wewe uliyeamini, Mungu akukumbuke. Bwana asifiwe. Huu wokovu unaosa mtu. Takijipaka mafuta kidogo inasika, maana unaosa. Bwana apewe sifa. Huu wokovu unainua, unafungua milango yote iliyokuwa imefungwa wakati mtu ameamini, maana ndani ya Yesu hizo baraka zote siko na Bwana. Anasema mkiniita, Biblia imesema hapa wakamuita kwa bidii, si kidogo kidogo, kwa bidii. Kwa hiyo Mkristo aliyeokoka muda wa fitina hakuna. Awe na bidii kumtafuta Kristo, awe na bidii kukaribia Kristo na kumwambia ya kwamba wewe ndio uliniokoa. Siwezi lala njaa ukiwa hai, siwezi fungiwa njia nyumba hii ukiwa hai, siwezi kosa school fees kiwango hiki ukiwa hai. Mungu unisike mkono, maana hii school fees nikikosa, hii kazi nikikosa, tutaipika na wewe, maana nilikiri sina baba mwingine ni wewe. Bwana asifiwe. Mungu hata ataona kweli unasema ukweli, lakini wewe unaposema sina baba mwingine ni wewe, na Mungu akiangalia aone baba, anaona mababa. Bwana asifiwe. Sasa wakati anaangalia ni mwanangu anaongea, anajua tu ni Jeni yule aliyeokoka, huyu ni Peter yule aliyeokoka. Lakini anapotazama kiroho, vile unamsifu, vile unamwambia baba yangu ni wewe peke yako, nisaidie. Mungu usiyeshindwa anakubali, anasema ni kweli, lakini ndani yako aone baba, anaona mababa. Mpaka anachanganyikiwa, anasema huyu sio yule Jeni ama pia. Anafunga macho, anaenda kushughulikia wengine, kwa sababu msimamo hakuona msimamo. Wale walioanguka watatafuta yule amesimama ili waanguke na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu wa msimamo na yule ambao unataka kufurahisha rafiki, mwambie ukweli. Ukija kwangu sitaki vitina, sitaki maneno, nataka neno. Full stop. Utaona sasa hata akija kwako anajua huyu mtu msimamo ni mkali, nikiongea nikitereza kidogo hata kunifukuza hapa ni haraka. Bwana asifiwe. Na Mungu akiona hivyo, baraka zake kwako ni instant. Bwana apewe sifa. Lakini wakati anaona hauna msimamo kamili, utayumba yumba, baraka zitayumba yumba. Anataka akujaze roho, anashinda roho ataingia wapi? Anataka akuinue kazini, anaona mtu wa kuinuliwa, acha kata kauli, acha kuwa na msimamo, anazidi kungoja mpaka siku ile utaamua useme, nilisema ni Bwana Yesu, sitabadilika milele. Mtu wakati ambaye ametubu na kujitakasa, Biblia imesema ungameni dhambi zenu ili mbarikiwe, asema Bwana. Kwa nini imesema hata yule aliyekuwa mgonjwa apakwe mafuta na wazee, na hata kama alitenda dhambi atasamehewa? Tunataka tuombe maombi ambayo hatujawahi omba tena. Bwana asifiwe. Ili misingi yote ya setani na hizo roho mbovu siweze kuondoka katika jina la Yesu. Mtu yoyote aliyekiri ni Kristo awe na msimamo. Kama ni mwanafunzi awe na msimamo, ajue mimi nilienda shule kusoma, hivyo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niliokoka nimtafute Kristo. Mimi nimeitwa kuwa mwanakwaya. Muimbie kama hutaimba tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe.
Mwimbie ukimaanisha ya kwamba ni Mungu aliyeniita. Naimba katika utatu, naimbia baba yangu, ninajua sina mwingine. Bwana asifiwe. Mpaka shetani akiangalia anasema waachana nao. Hao ni wale waliamua wakasema ni waachana nao kabisa. Hata usijaribu kukaribia, maana kuna moto utachomeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka aone msimamo kama wa Ayubu. Ayubu akajua hata kama ni bibi yangu, imani yake ni tofauti na yangu. Na akamwambia siwezi kutusi Mungu, nitasimama na yeye liwe liwalo, hata kama ni kufa nikufe nikiwa ndani ya Kristo. Kuishi ni Kristo, kufa ni Kristo, mambo yote ni sawa, maana yeye ni yote katika yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna dada mwingine ako nchi ya mbali, huwa anafurahi na yeye sana. Akipiga simu nikikosa kuchukua, anapiga hata 10 times. Baadaye nikipata anasema nilikuwa nataka kusikia Bwana Yesu asifiwe. Na lile neno nasemanga Mungu akubariki na akulinde. Nasikianga mahali nilikuwa na uzito, hiyo uzito imeondoka. Hiyo ni imani kubwa. Hiyo ni imani kubwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe na msimamo, uwe na uvumilivu mpaka siku ya kufa. Uwezi ukapanda leo, ufune leo ama ufune jioni. Lazima utangoja. Bwana asifiwe. Hiyo lazima utangoja. Ndio maana tumeandikiwa Ana akangojea muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Sara akangojea baraka muda mrefu, hakuachana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wale watangulizi katika neno, wao waliamua wakasema, kama ni baraka nitangoja, sitakuwa na haraka. Hata ukiona wale walio na baraka za ukweli asitoki mikononi mwao, maana Mungu amewatengenezea msingi katika jina la Yesu. Lakini zile za mbio mbio zinaingia na kutoka, maana sina msingi wowote. Heri kidogo kidogo ya haki na kuvumilia na kumngojea Mungu na kumwambia Mungu, najua ahadi zako ni za milele, hazitapita kamwe. Hata kama umengoja mtoto muda mrefu, usijali. Hata kama umengoja kazi muda mrefu, usijali. Wakati wako umefika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hata kama umetenda dhambi kiasi gani, usiendelee kujificha, maana neno limesema urejee. Na yule mhubiri atakaye kurejeza amerejeza roho na mauti iliyokuwa inaenda kuangamia. Kama utakubali na kumwambia Mungu, mahali ambao uliingia, njia ambao uliyetembelea ni njia ambao hasikumpendeza Mungu. Utubu, ungame dhambi na makosa, mwambie Bwana, nisamehe, nataka nirejee. Uwe kwangu Baba, nami niwe kwako Mwana, ili nikiita usikie Mungu unisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu si kiziwi, anakosa kusikia maombi mengine kwa sababu hata wale wanaomba wanaomba vibaya. Biblia inasema hivi. Lakini kama utaomba na umwambie Mungu, nimetubu na nimekubali dhambi na makosa yangu. Hata mwenye jiwe ya Goliato alipoona mambo ni mbaya alileta jiwe. Ulize mwenzako, wewe utaleta nini? Iko kitu umeficha nyumbani? Mwambie kwa sauti, iko kitu umeficha nyumbani? Sini amesema ulete. Hata kama ni ile maji. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Utaficha Musa atakuumiza. Alipoona mawe inatembea ndiye alistuka, ala, kumbe mambo imebadilika kwa hii nyumba. Mawe gani hii inatembea? Wapi simu ya Senior Bishop? Na unajua saa ingine unaweza kuwa umefuta. Tulikuwa tunaenda na nani zamani? Unaanza kuuliza nitaipata wapi ile namba? Ili ile mawe inatembea. Yule ndiye ataomba hii mawe isimame. Inatembea kwa nyumba yangu. Hii ni saitani. Bwana asifiwe. Si uliambiwa ukikaa kwa nyumba itapiga vita? Lakini unaambiwa ni ya Goliathi, na Daudi yako wapi mwenye alipiga hiyo mawe? Si unaona umechanganyikiwa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tubu dhambi, ungama, mwambie Mungu, mimi niliamua niwe ndani ya Yesu.
Bwana asifiwe. Hata ninaangalia makanisa wengi sasa wachungaji wanasumbuliwa wakati ya mambo hakuna kitu. Nasema niombee. Mambo ikiwa mzuri, nitanunua spika kubwa hapo, ukisema halo, sauti inasikika mzuri. Lakini hiyo baraka ikicha simu mteja. Biblia imesema hapa usiape. Unyamaze tu, kile utakuja kufanya ufanye pole pole na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Ayubu akangojea, Eliya akaomba, maombi ikajibiwa. Maombi ya mwenye haki inafaa, vile neno hili limesema. Na mwenye dhambi hata hakuachwa nje. Biblia imesema atubu dhambi zake, arejee, atasamehewa. Mambo yake ya kale yatafutwa, atafanywa mweupe kama theluji, kama atakubali. Uliza mwenzako, umekubali? Uko na makosa yoyote? Usikubali kutoka nayo hapa leo. Hata kama uko na mawe ulete. Mwambie kwa sauti, hata kama ni nyoka ulete. Hai. Bwana asifiwe. Hata kama ni leso ya uganga lete. Biblia imesema waombewe msamaha, warejeshwe katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nasikia kuomba, roho amesuka. Nasikia kuomba kazi ya giza iishe katika jina la Yesu. Ili wale walioamini mahali wanaenda waone neema ya Mungu. Tusimame mbele za Mungu. Chukua dakika mbili tatu, mwambie Mungu mahali umekosea. Mwambie unajua tu vizuri. Na usiongee bila kutoa sauti. Mimi nataka sauti. Hata kama wewe ni mwizi, sema, shetani aibike. Amen. Ndio tukiomba shetani akiibika, baraka zetu zilizofichwa naye Mungu ataziachilia katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu Baba wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, umejaa neema na huruma. Wewe ni mwenye nguvu, mwenye neema, mwenye mamlaka, mwenye huruma. Ayubu alipovumilia Baba, ulimneemesha Baba, ulimhurumia Baba, ukamrejeshea mali zake aliyenyang'anywa Baba, ukasimama na yeye, Mungu wa ajabu. Eliya alipoomba ulijibu, Mungu wa Israeli. Wale walioasi na kutenda dhambi walipotubu uliwarejesha. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye neema ni wewe, mwenye huruma ni wewe, mwenye neema ni wewe Baba. Hakika unaweza. Na wale wamenyang'anya watu wako, vile neno limesema Baba, walipobarikiwa Mungu, wale wadogo Baba waliwaacha Baba, wakawanyang'anya hata kidogo. Hata walifanya kazi kwa mashamba yao na kwa manyumba zao, hawakuwalipa ujira wao. Mungu wa Israeli, walioasi kiwango hicho Baba, watakapotubu pia Baba, mambo wasamehe Mungu, utamalaki na uonekane, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yoyote ameasi na kutenda dhambi na kutumikia roho zisizotokana na wewe, maana Biblia imesema wale walikubali uliwarejesha. Ayubu akavumilia, hata kama alitusiwa, hata kama alinenewa mabaya, hata kama aliachwa na marafiki, Mungu Baba hakukuacha wewe, alisimama na wewe, alikungojea Mungu wa Yakobo. Mwisho ya Ayubu alikuona. Yoyote yule ameamini, anapitia hali ngumu, anapitia mateso Baba, anapitia magonjwa na vita, Mungu mkumbuke kwa sababu unaweza. Na yule aliyefungwa na Shetani ili amtumikie Shetani, iwe ni katika roho za uchawi, iwe ni katika roho za uganga, iwe ni vifungo vile vya ibilisi, Mungu wa mbinguni mwenye heri umrejeze leo, hata kama yeye ni mwenye dhambi, amesikia injili hii, ametubu na amekubali kurejea. Baba umsamehe Mungu, Baba umsamehe Jehova, Baba utamalaki na utawale, uondoe hiyo roho inayemsumbua Baba, utamalaki na utawale, kwa sababu unaweza, kwa sababu unaweza, kwa sababu unaweza Baba. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na huruma, umejaa neema na huruma. Naomba uachilie nguvu zako za roho siweza kushuka kwa wale wameamini. Kila vifungo vya shetani uondolee Baba. Mahali walifungwa ili wakaa katika giza, Biblia inasema giza na nuru haviwezi vikaambatana. Mitume na manabii walipohubiri, giza iliondolewa, nuru ikatawala. Yoyote ametawalwa na hiyo giza ya kale, Baba usuke na kuondoa giza, Baba usuke na kuondoa vita, Baba usuke na kuondoa vifungo Katika jina la Yesu Kristo. Baba, utamalaki na utawale, kwa sababu unaweza. Umejaa neema na huruma. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Togori bagantara bosaya. Naomba utamalaki na utawale. Naomba utamalaki na utawale. Naomba uonekane Mungu wa Yakobo. Wala waliyetiwa alama ya giza, wala waliyetiwa nguvu za giza, wewe ndio Mungu wa kuwatakasa na kuondoa hizo alama zote, na kuondoa hizo alama zote, na kuondoa hizo nguvu za giza. Wale wamekubali Jehova, nimesilaani hizo nguvu za giza. Ndio Baba, ribagantara bosigaradai. Nimesilaani katika jina la Yesu. Nimelaani kazi ya giza katika jina la Yesu Kristo. Nimekemea mapepo na majini. Nimekemea kila vifungo ya Shetani, hata wale waliopangiwa kuuawa. Baba, ukaondoe kifungo mbele yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, utamalaki na utawale Baba. Na wale walio wagonjwa Baba, pengine wao ndio wametenda dhambi, uwasamehe Baba Mungu wa mbinguni. Dhambi na makosa uwasamehe Baba. Dhambi na makosa uwasamehe Baba. Uwainue kupitia kwa hii maombi. Vile Biblia imesema Baba, wakiombewa na wazee watapona, watasamehewa hata dhambi na makosa. Baba, uonekane kwa Mungu. Uri tarabosika rabahaya. Hiyo roho ya kusema Baba, yenye kupoteza watu wako Mungu wa Yakobo, tumekataa hiyo alama saba katika jina la Yesu. Rebai Mungu wa Israeli, tumekatana na hiyo alama katika jina la Yesu. Ikatae kwa nguvu. Alama 7 na 9 Baba na 666, Mungu wa neema inakuja kugeuza watu wako na kuwatoa kwenye njia ya ukweli. Hii njia ya Yesu Kristo tumegeuza Baba, tumegeuza Kristo, tumegeuza Baba, mabaya yote tumegeuza katika jina la Yesu, tumegeuza katika jina la Yesu, tumegeuza Baba. Ndio hiyo sasa tunageuza, nageuza ufalme wa Shetani, nageuza katika jina la Yesu, nageuza ufalme wa giza katika jina la Yesu Baba, nageuza. Ndio Baba, nageuza, nageuza katika jina la Yesu. Geuza mabaya yote yatoke katikati ya watu wako, geuza katika jina la Yesu. Geuza hiyo umasikini, geuza hiyo magonjwa. Ndio Baba, geuza magonjwa, geuza katika jina la Yesu. Geuza iruhusu kusimu, geuza umasikini Baba. Tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho, tumekataa Baba, tumekataa. Ndio Rabi, nimekataa katika jina la Yesu. Ondoa hiyo roho kwa watu wako, ondoa katika jina la Yesu. Roho ya kuwauza watu wako tumekataa, tukataa hiyo roho kwa nguvu. Ndio, ndio, ndio Baba, tumekataa hiyo roho ya kuzimu, tumekataa katika jina la Yesu. Lazima itii sauti ya Bwana Yesu. Rebai, tawala Roho Mtakatifu, tawala, geuza hiyo roho, hiyo roho tumekataa, hiyo roho tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba tumekataa. Rabi, tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kugeuza wateule tumekataa katika jina la Yesu. Baba, tamalaki na utawale. Ori bagantara bosikarabai. Roho ya magonjwa tumekataa, tumegeuza hiyo magonjwa. Magonjwa iwe ni ya asma Baba, ondoa. Iwe ni ya tumbo tumekataa. Tumegeuza yote, tumegeuza yote magonjwa ya tumbo tumegeuza Baba katika jina la Yesu. Geuza Baba, geuza magonjwa hiyo, geuza katika jina la Yesu. Urudi yote kuzimu, magonjwa yote ya miguu tumegeuza katika jina la Yesu. Tumegeuza Mungu wa Yakobo. Riba gantara bosika. Tawala Baba, tawala katika jina la Yesu. Hiyo roho ya delay, hiyo roho ya delay tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya delay katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa roho ya delay Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Tukataa kwa nguvu, tukataa kwa nguvu. Mungu anataka ondoe hiyo roho ya delay, hiyo roho ya delay katika jina la Yesu. Hiyo ni spirit, hiyo ni spirit, lazima irudi kuzimu. Tumekataa katika jina la Yesu. Roho ya delay tumekataa, tumekataa hiyo roho, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumekataa roho ya kuchelewesha baraka, tumekataa hiyo roho. Roho ya delay tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya delay katika jina la Yesu. Na ilani itoke kwa watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tawala, ondoa hiyo roho katika jina la Yesu. Ribabagantarabosika Yesu rebai. Rotorobosika Yesu rebai. Ribakantarabosika Yesu rebai. Raita saida rekaintarabosika rabai. Yoyote aliyefungwa na hiyo roho ya mganga Baba, tumegeuza hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mganga tumekataa, ndio tumekataa, tumekataa hiyo madawa yake, hiyo madawa tumekataa ya waganga katika jina la Yesu. Yoyote mwenye amefungwa na mganga nimegeuza, ndio nimegeuza, nimegeuza hiyo roho sasa, nimegeuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nimegeuza, Nimegeuza irudi kuzimu. Wafunguliwe katika jina la Yesu. Nimegeuza hiyo roho katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Naomba Baba utamalaki na utawale katika jina la Yesu. Utawale kwa biashara, utawale kwa kazi ya mikono, utawale kwa ndoa Baba, utawale kila kona, utawale kila kona, utawale kila kona, utawale kila kona, utawale. Rabi riba kantarabosikarabai. Hiyo pepo inatembea pande moja upafu Baba. Wao watu wafunguliwe katika jina la Yesu. Hiyo pepo tumeikataa. Ribai. Hiyo magonjwa upafu katika jina la Yesu. Hiyo pepo ya kutembea kuleta vita Baba, tumeigeuza, tumegeuza. Moto wa Yesu. Ndio, ndio Rabi. Moto katika jina la Yesu. Moto ndio hiyo sasa. Moto ndio hiyo. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Ribai, ribai, ribai. Moto wa Yesu kila mahali moto. Iondoe magonjwa. Moto wa Yesu uondoe hiyo magonjwa. Uondoe, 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 uondoe moto wa Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Hiyo magonjwa iondolewe na moto wa Yesu. Ita moto ndio Rabi, Rabi, Rabi. Jesus control. Ribai ganta setarika. Tamaraki katika jina la Yesu. Tawara Baba, tawara katika jina la Yesu. Hiyo magonjwa ishindwe na isirudi tena. Riba bagantara sikarabora bai. Tamaraki na utawale. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Umejaa neema na huruma. Neno lako ni ndio na amina. Hiyo magonjwa isirudi tena. Wawe wazima katika jina la Yesu. Uwafunike na damu ya Yesu. Wasing'ang'ane tena. Uwainue na uwatangulie, kwa sababu wewe ni Mungu. Mahali wanaenda wasike mkono, uwachalie neema na baraka. Uritarabosika. Kila mmoja anapitia hali ngumu, Mungu msimamie kwa sababu unaweza. Hiyo vita isimame kuanzia leo, isimame katika jina la Yesu, ili Baba utukufu kurudie, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Tamaraki katika jina la Yesu. Tamaraki na utawale Mungu wa Yakobo, utangulie kwa kila mmoja, umkutanishe na baraka zako. Akuone kwa biashara Baba, akuone kwa kazi ya mikono, kwa hiyo ofisi Baba, na akuone katika jina la Yesu uonekane. Vita ya shetani isimame. Baba, utamaraki na utawale. Waliyefungwa wainue Mungu, ufungue waliofungwa sio na watoto, uwafungulie neema na baraka. Wale wanaoteseka nchi mbalimbali, uwachalie neema na baraka. Mungu utamaraki na utawale, utende makubwa Mungu wa Yakobo, utangulie kila mmoja ambaye ameamini, akuone kwa sababu yeye ni Mungu. Vita ya shetani kwa maisha yako ukaondoe, ufungue mlango wa baraka, umusindanie vita kwa sababu unaweza. Haleluya. Ribabagantarabosaya rotorobosikarabai. Mungu wa Israeli mwenye neema na huruma, usimame na kila mmoja kwa sababu unaweza. Neema yako inatosha. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Nimeombea heri, amani na baraka katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Mbele upesi, akapanda juu ya imani yako mwenzangu, tena fupi kama alitangulia mbele upesi, akapanda juu ya imani yako mwenzangu, tena fupi kama alitangulia mbele upesi, akapanda juu ya mkuyu. Walipofika nyumbani walikaribishwa kwa vyakula. Wayahudi walilalamika, mbona anakula na wenye dhambi? Walipofika nyumbani walikaribishwa kwa vyakula. Wayahudi walilalamika, mbona anakula na wenye dhambi? Imani yako mwenzangu, tena fupi kama alitangulia mbele upesi, akapanda juu ya imani yako mwenzangu, tena fupi kama alitangulia mbele upesi, akapanda juu ya imani yako mwenzangu, tena fupi kama alitangulia mbele upesi, akapanda juu ya imani yako mwenzangu, tena fupi kama alitangulia mbele upesi, akapanda juu ya mkuyu.
Unayotenda sasa umemwasi Bwana. Fikiri matendo yako unayoyatenda sasa, umemwasi Bwana. Fikiri matendo yako unayoyatenda sasa, umemwasi Bwana. Fikiri Bwana Yesu alikufa mtini atuokoe sisi. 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 Nawe umegeuka na kuacha upendo na wema wake Bwana. Nawe umegeuka na kuacha upendo na wema wake Bwana. Ole, ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. Ole, ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. Ole, ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. Ole, ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. Ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. Ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Ole wako ewe mwanadamu, siku ya hukumu inakungoja. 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 Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba yako. Amini Mwokozi, amini Mwokozi, nawe utaokolewa na nyumba